Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tahuru shatru al-iman, usafi ni nusu ya imani. Na hakuna njia bora ya mtu kuwa msafi kama kutawadha, na tutakuwa ni wenye kutawadha na kufundishana namna alivyokuwa akitawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza unapotawadha, jiepushe na israfu na tumia maji ya kiasi. Kisha baada hapo watia nia ya kwamba wewe wataka kutekeleza ibada ya wudhu. Kisha baada hapo wakuwa ni mwenye kusema bismillah. Tuyatekeleze haya mambo matatu. Bismillah. Tuanza kuosha mikono mara tatu. Na katika sunna ambayo watu wamesahau ni mtu kuosha katikati ya vidole kama nilivyofanya. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha mdomo na kusukutua mdomo mara tatu. Mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kuosha mdomo, lazima ile maji izunguke katika mdomo wake. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha pua mara tatu. Kama ulivyoona, maji wateka kwa mkono wa kulia na kutia ndani ya pua, na watoa kwa kupitia mkono wa kushoto na kutoa na kuipuliza. Utakuwa ni mwenye kutia maji ndani kwa nguvu katika pua ikiwa haujafunga, lakini kama umefunga basi utakuwa ni mwenye kuitia kiasi. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha uso, na sehemu ambayo mmoja wetu atakaa na oshe uso ni kuanzia manabiti sha'r, pale nywele inapotoka mpaka kidevu, na kuanzia sehemu ya sikio mpaka sehemu nyingine. Hii ndo sehemu ya uso aliyekuwa akiosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuosha uso utakuwa ni mwenye kuosha mikono yako, na jinsi utakavyoosha mikono utakuwa ni mwenye kuosha kuanzia vidole mpaka kisukusuku. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuosha mkono wa kushoto baada ya kuosha mkono wa kulia. Baada ya kuosha mikono yako utakuwa ni mwenye kupanguza kichwa, na utakuwa ni mwenye kutotesha mikono yako, na ukipanguza kuanzia juu mpaka chini, kisha ukirudi tena kutoka chini mpaka juu. Na utakuwa ni mwenye kupanguza masikio bila kuchukua maji mara ya pili ndani ya masikio, na utakuwa ni mwenye kutumia gumba kusafisha nyuma ya masikio.
Baada ya kupanguza kichwa na masikio, utakuwa ni mwenye kuosha miguu yako. Jinsi utakavyoosha miguu yako, utahakikisha ya kwamba maji yamefika kila mahali, hata katikati ya vidole, na utakuwa ni mwenye kutumia kidole kidogo ukiwa ni mwenye kupitisha maji katikati ya vidole. Baada ya kuosha mguu wa kulia, utakuwa ni mwenye kufuatiliza kwa kuosha mguu wa kushoto. Na unapotawadha, hakikisha kwamba unapitisha maji katika kisigino chako. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wailun lilaqabi minan nar, ole zao zile nyayo ambazo hazijapata kugusishwa maji pindi wanapotawadha, huenda zikaingizwa motoni. Fikisha maji unapotawadha. Baada ya kutawadha, utakuwa ni mwenye kusoma dhikr aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya udhu, utakuwa ni mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kisha dhikri ya pili, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Kisha dhikri ya tatu, subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Hapo utakuwa umemaliza kutekeleza ibada ya kutawadha jinsi alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa basi twende tukaswali pamoja.